Ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Kumbuka wakati wanu walivyopuzia ujumbe toka kwa Mungu, na ndivyo walivyoangamia wote ndani ya maji. Walivyopuzia ujumbe toka kwa Mungu, na ndivyo walivyoangamia wote ndani ya maji. Kutii ni bora Baba.
Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Ni bora mama,
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
ni bora.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Kumbuka Sodoma Gomora alivyotazama nyuma mke wake Lutu, na ndivyo alivyogeuzwa nguzo la chumvi. Alivyotazama nyuma mke wake Lutu, na ndivyo alivyogeuzwa nguzo la chumvi. Kutii ni bora mama.
Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu. Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu. Hata Vashti mke wa mfalme Asuero alipoitwa naye mfalme Asuero, alikataa kuja kwa mfalme Asuero, sehemu yake ikapewa mwengine. Hata Vashti mke wa mfalme Asuero alipoitwa naye mfalme Asuero, alikataa kuja kwa mfalme Asuero, sehemu yake ikapewa mwengine.
Hata Nebukadneza mfalme wa Babiloni
Aliposhindwa kutii, alinyang'anywa ufalme wake, katupwa porini kula majani Nebukadneza.
Nebukadneza mfalme wa Babiloni
Aliposhindwa kutii, alinyang'anywa ufalme wake, katupwa porini kula majani Nebukadneza.
ni bora baba,
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
ni bora.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Ni bora mama,
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
ni bora.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Hivyo ndivyo.
Hivyo ndivyo neno lasema, enyi wanadamu.
Rudi hapa, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele, saidia kuwaleta wale nyuma huku au okay, njoo hapa. Ndio. Aha, jina lako nani?
Naitwa Mlechi Mpela
Kutoka wapi?
hapa Greensboro.
Greensboro. Tatizo lako nini Beti?
Mimi nasumbuliwa na kichwa sana, mafua sana.
Mafua sana tangu uwe huko.
Ya ni siku nyingi.
Ni siku nyingi.
Ya yaani sina nzito inanisumbua.
Okay. Baada ya maombezi nini umesikia sasa?
Basi na imani Mungu atatenda.
Hebu.
Na imani Mungu atatenda.
Haya, njoo mchungaji hapo, saidiane hapa kazi. Saidie kushika mic itakuwa rahisi.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu, pepo la mafua ndani ya mtumishi huyu lihame.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akupe uzima kuanzia dakika hii milele. Mafua yawe mbali na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Kafanya lile ambalo huwezi kufanya. Huko hakuna njia, labda rudia hivi. Rudia upande ule. Jina lako na Okay. Ehe, jina lako nani?
Mimi naitwa Mchungaji Malanga Mlongo.
Ah, njoo tulikuwa hapa jana wote.
Nilikuwa pale jana.
Tatizo lako nini? Mnaendeleaje baada ya maombezi?
Tatizo langu mimi ni mafigo na prostate.
Baada ya maombezi nini umesikia jana?
Na pale jana nilikuwa hapa, kila mara nasikia katika ubavu hapa kuna uma. Hata nikipumua nasikia maumivu, lakini tangia pale jana wakati niliombewa nilienda kulala mzuri na ninaamuka mzuri, hata saa nashinda mzuri.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Tangu ameombewa jana amelala kwa mara ya kwanza sawa sawa. Tulisikie neno, chakula tumeshakula sana huko. Tumekula sana. Kwa haraka haraka tumeshafanya vitu vyote. Sasa hivi tunachohitaji neno la uzima tu. Muda mwingi tumeutumia kuimba. Sasa ni muda wa neno wakati huu. Amina. Mtulie hapa mlisikie neno, hapana kupanga foleni ya chakula huko. Ukae hapa ulisikie neno mpaka dakika mwisho. Amina. Tumeshakula sana vyakula vya Amerika, havina faida yoyote kwetu zaidi ya kuturudisha nyuma. Mtumishi huyu anasema jana tulimwombea hapa, leo amelala, figo, maumivu huku, amelala mpaka asubuhi, yuko sawa sawa. Piga makofi kwa Yesu. Hii ni North Carolina, watu wanapona kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, unayo furaha?
Aseme mimi na furaha kubwa sana na inaleta aliko, nataka pendekezo langu wakati unaenda nitakuwa nakufuata kwenye YouTube.
Unayo furaha? Jamani, makofi na vigelegele. Ndio, unayo furaha. Umesema nikiondoka utakuwa unafuata Robert TV.
Nitakuwa nakufuata kwenye YouTube sana kila siku.
Haleluya.
Asante sana.
Sikiliza, unataka kutufuatilia, andika Robert TV Tanzania kwenye simu yako au kwenye skrini, utaona kila kinachoendelea. Subscribe, ukisubscribe utapata kila event, iwe tuko North Carolina, iwe tuko South Carolina, ama tukiwa Florida, tukiwa Ohio, utaona kile kinachojiri mara kwa mara. Andika Robert TV Tanzania utapata kila kitu. Bwana Yesu,
Na nikirudi kwenye na nikienda kwenye vipimo vya mafigo nitakwambia majibu.
Ya, utaniambia majibu. Bwana Yesu akupe uzima kabisa, maumivu na mateso yawe historia kwako, afya yako ianze kurudi hatua kwa hatua, hatimaye usimame imara ukisema Yesu anaokoa, si kwa mkuki wala upanga, bali kwa jina la Yesu. Mungu arudishe kile kilichoibiwa na shetani katika jina la Yesu. Enenda na furaha yako. Makofi na vigelegele. Ndio. Jina lako nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Angalia hivi.
Naitwa Mchungaji Robert Wilonja.
Ndio. Tatizo lako nini mtumishi?
Tatizo langu ni mikono inasumbua sana, nasikia kama ganzi, mara mifupa kuumwa.
Okay. Okay. Baada ya maombezi hapo umefanya zoezi?
Baada ya maombezi haya nimefanya zoezi, lakini najisikia kwamba mikono bado inauma, lakini nategemea kwa Yesu kuna uponyaji tu, najua ataniponya.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ngoja sikiliza. Bwana Yesu akupe uzima huu, mikono hii sasa hivi fungu kabisa, ganzi iishe, iwe mepesi katika jina la Yesu. Haya, ifanye hivi mikono yako.
Amen.
Rusha, rusha, rusha. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shetani huwezi. Hebu jaribu kama unampiga ngumi hivi. Ehe. Yes, kama unampiga ngumi shetani hivi, yes. Yes. Kama una, ehe, niambie ganzi unaisikia yote, kafanya mazoezi. Ni afadhali.
Ni afadhali.
Sasa hivi nenda kafanye zoezi lako, utaniambia Yesu amekupa uzima kabisa.
Asante.
Kazi za giza, uchawi Mungu ameuondoa kwako.
Amen.
Nenda na uzima wako.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Nashukuru.
Makofi na vigelegele. Njoo mwingine. Jina lako nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariamu Barnaba.
Unatokea wapi?
Na Tokea sita ya Newport News.
Okay. Acha wakusikie, acha wakusikie.
Kitu cha kwanza namshukuru Mungu. Tuliandaa safari ya kutoka nyumbani kuja hapa, ilikuwa muda saa 2 zinakosa, lakini nafika muda wa saa 1:30 tufike hapa. Gari ilipata, iliyumba yenyewe, lakini Mungu ni mkubwa, akatenda kazi.
Yes.
Hicho ni kitu cha kwanza namshukuru Mungu. Kumbe tairi ya nyuma pumzi iliisha, gari ikapasuka, ndo tukatoka upande wa barabara tukaenda kupiga kwenye ukuta wa nani, wa hivi vyuma vinaowekwa pembeni ya barabara. Tena tukatoka ule upande tukaja upande mwingine, lakini jina la Yesu ndo limetulinda.
Hallelujah. Bana.
Na mpaka sisi wote tukasimama, tulikuwa ndani ya gari watu 6, lakini hakuna aliyeumia na Mungu akatulinda.
Makofi na vigelegele kwanza. Ndio.
Hicho namshukuru Mungu kwa maombi anayofanya nyote watumishi, na amefanya kazi, anasema Mungu wabariki na walinde wanaokuja kwenye mkutano, na kweli Mungu ametulinda.
Amen, amen.
Na jambo la pili, tatizo ya kichwa huwaga inanisumbua kwa muda, unakuta kuna mara inaniuma au kuna mara nikake inatulia. Lakini baada ya hii ajali nilisikia tunakuja kichwa kikaanza kuniuma. Sasa nilihisi labda ni ule mshituko, lakini niona kuna kaga kipindi inanitokea, ila kwa ya maombezi nasikia Mungu ananisaidia.
Kichwa kinauma tena?
Ya amna, ila tunasikia hapo kwenye utosi ndo kama wazi, ila maumivu nasikia amna.
Ukisikii tena? Yeah.
Jina la Yesu libarikiwe.
Sikiliza. Kichwa kinakuuma kwa miaka mingapi?
Mimi si zaidi ya miaka mingi, lakini waga hii inatokea, siwezi kukalili eti ni muda wa miaka mingapi.
Basi Yesu ameondoa maumivu haya, magonjwa na mapepo katikati yako ya hame. Yesu akufunike kwa damu yake katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nenda na uzima wako. Makofi na vigelegele. Njoo mwingine. Jina lako nani? Angalia hivi.
Bwana asifiwe. Naitwa kwa jina la Janine Patrice.
Tatizo lako nini Janine?
Nimekuja kwa tatizo la miguu inanisumbua sana.
Unatokea wapi wewe?
Mimi nimetokea Kongo, ile naishi hapa Greensboro.
Hapa. Greensboro hapa.
Yeah.
Miguu inakusumbua kwa muda gani sasa?
Tano tangu mwaka 2002.
2002.
Na mpaka yani nakwenda kuna mara inauma sana, nashika ganzi sito upande wa huku.
Inakuwaje miguu?
Una mara unakosa nguvu hivyo hivyo.
Okay.
Ndio ninavyoishi.
Baada ya maombezi hapo unasikiaje miguu yako? Umerukaruka.
Nimesikia afadhali kidogo.
Ndio tayari muujiza wako huo. Umelisikia neno la Mungu?
Inauma lakini sio sana.
Neno la Mungu umelisikia?
Nimesikia.
Mafanikio,
Yako vizuri tu.
mafanikio na laana. Amina. Ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Ya.
Haya, unaitwa nani umesema?
Janine.
Janene, Bwana akupe uzima. Ganzi, maumivu na mishipa kwenye miguu, kazi za kuzimu zote zing'oke katika jina la Yesu.
Asante.
Sema amen.
Amen.
Haya, fanya lile ambalo hukuweza kufanya. Nyanyua miguu yako. Kama huwezi kuchuchumaa, chuchumaa sasa. Kama huwezi kuchuchumaa, chuchumaa sasa. Kuchuchumaa unakujua, ndio, nyanyuka tena. Twende tena. Kwa jina la Yesu. Makofi yako wapi na vigelegele? Twende tena, endelea kupiga chuchumaa, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Endelea kupiga makofi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuchuchumaa, cheki miguu yako. Cheki miguu yako. Hebu kimbia hapo uone. Kimbia kama mtoto mdogo. Huyo Janet anakwenda. Huyo anapiga mbio. Huyo. Twende tena, fanya zoezi, twende tena. Huyo anakimbia. Huyo anakimbia. Twende tena. Huyo anakimbia. Twende tena. Huyo anakimbia. Rudi tena hapa. Hebu niambie, hivi vitu unavisikia tena?
Asante, nimeshukuru sana.
Uko safi.
Niko vizuri.
Bwana autunze uzima huu kwako kadri unavyolisikia na Mungu na kulifuata, na maumivu na mateso yaondoke kwako katika jina la Yesu.
Asante. Bwana. Asante.
Hebu timua mbio hapo uende ushuke ngazi kama mtoto. Huyo Janet. Huyo, piga mbio, huyo. Huyo, piga mbio, huyo. Makofi na vigelegele. Sogea hapa. Jina lako nani?
Bibisha Mgaruka.
Bibisha Mgaruka.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ulikuwa jana hapa? Na yule kijana wako yuko wapi?
Hakukuja leo.
Amekimbia. Haya, niambie wewe, miguu yako ilikuwa imevimba jana, nini maumivu? Unasikia?
Maumivu
Nililala mzuri, sikusikia mishipa inaluma hapana.
Ulilala vizuri. I say, piga makofi kwanza mbele za Bwana. Piga makofi mbele za Bwana. Yesu anaweza.
Ndiyo.
Haleluya, ukalala vizuri. Basi uvimbe utatoka taratibu, mwisho utakuachia kabisa.
Asante Yesu.
Utakuwa huru kwa jina la Yesu.
Yesu asifiwe.
Amina. Niambie. Umekuja nikuongezee maombi mengine?
Ndiyo.
Yesu autunze muujiza wako, akuponye kabisa maumivu yote wewe na kijana wako katika jina la Yesu. Amen. Timua mbio uondoke kwako huyo. Huyo mama anapiga mbio, huyo. Huyo amekuwa kijana huyo. Huyo amekuwa kijana huyo. Haya, zungumza jina lako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nzigire vya Mungu.
Ndio, Zigire.
Nina matatizo ambayo yananisumbua karibuni miaka 8 sasa. Haya matatizo ninasikia kwenye kichwa changu kuna waka moto.
Ndio.
Huyu moto unashuka kwenye mabega hadi kwenye mgongo hadi kwenye kiuno.
Okay.
Na huu moto huwa unanisumbua sana. Hata nikiwa kazini, yani ukitomboka mpaka nitoke niende kujimwangia maji ya baridi, ndio najisikia kanafuu kidogo. Yaani ni kitu kinanisumbua. Yaani nikilala usingizi, nikifunga macho hata muda wa dakika moja tu inaitwa usingizi, inaingia kwenye macho dakika moja tu. Yaani nitakapofungua macho, yani nasikia hali yangu haina sawa kabisa na huyo mwili kuwaka moto. Lakini natumaini kwa hii miaka yote nahangaika.
Baada ya maombi hapa umejisikiaje?
Baada ya maombi hapa sijasinzia, juu huwa inakuja wakati napata ka usingizi kidogo.
Baada ya maombi inakuja ukiwa unapata usingizi kidogo.
Yeah.
Sasa wewe utalala leo kama mtoto.
Asante sana.
Nitakuombea hapa utalala kama mtoto. Wewe ni mzima kabisa katika jina la Yesu.
Nashukuru sana. Mungu asifiwe. Asante sana.
Unatokea wapi?
Natokea High Point.
IPIT.
Ndiyo.
Bwana Yesu aweke uzima huu, moto wa kigeni ushindwe katikati yako, uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Ninalala leo kama mtoto katika jina la Yesu.
Ninalala leo kama mtoto katika jina la Yesu.
Enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele. Jamani, maombezi yote haya tunayafanya kwa jina la, hamjaona gari la maji hapa wala mafuta. Ni kwa jina la Yesu tu. Msihangaike na maji na mafuta watu wa Amerika. Mtapata shida ambazo hamjawahi kuziona. Endelea kuliamini jina la Yesu, linajitosheleza. Kwa jina la Yesu watu wanapona, au hawajamwagiwa maji, au hawajaambiwa njoo kanyage mafuta, sijui kuna sherehe ya mafuta. Hapana. Watumishi wa Mungu wanaohubiri neno la Mungu la kweli, dalili ya kwanza hawatumii makorokoro isipokuwa jina la Yesu peke yake. Mwenye masikio, Bwana awabariki. Karibu mchungaji.
Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Wanadamu hawana wema, tenda wema, nenda zako, usingoje malipo. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Wanadamu hawana wema, tenda wema, nenda zako, usingoje malipo. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Wanadamu hawana wema, tenda Shukurani. Wanadamu hawana wema, tenda wema, nenda zako, usingoje malipo. Wengi hushindwa kutenda wema wao, wengi hushindwa kutenda wema wao kwa wenzio, wanasahau ya kwamba wema hauozi. Wengi hushindwa kutenda wema wao, wengi hushindwa kutenda wema wao kwa wenzio, wanasahau ya kwamba wema hauozi. Wanasahau ya kwamba wema hauozi.
Kumbuka Mama Dorokasi alivyotenda wema kwa wajane wale. Alipokufa walimlilia.
Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Wanadamu hawana wema, tenda wema, nenda zako, usingoje malipo. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Wanadamu hawana wema, tenda wema, nenda zako, usingoje malipo. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Wanadamu hawana wema, tenda wema, nenda zako, usingoje malipo.
Ya wanadamu yamekuwa magumu sana, watu hawasikii tena, Ya Bwana.
Kimbia hukumu kaka yangu we.
Ya Bwana.
Kimbia hukumu ya Bwana.
Inakuja.
Kimbia hukumu dada yangu we.
Ya Bwana.
Kimbia hukumu kijana mwenzangu we.
Ya Bwana.
Kimbia hukumu ya Bwana.
Inakuja.
Zena lobanja waneile.
Lombe.
Zena lobanja Pastor Chrisie.
Lombe.
Zena lobanja lwaombe.
Lwachwa.
Zena lobanja Pastor Alonda e.
Lombe.
Zena lobanja yane achie.
Lombe.
Zena lobanja lwaombe.
Lwachwa.
Watenda zambi wote mama.
Watenda dhambi watatupwa motoni.
Watenda zambi wote.
Watenda dhambi watatupwa motoni.
Watenda zambi wote mama.
Watenda dhambi watatupwa motoni.
Unachezeaka wapi sasa? Hebu kama unampenda Yesu, simama na umchezee. Kama endapo umeokoka, simama umchezee.
Watenda zambi wote mama.
Watenda dhambi
Waliofanya maovu katika dunia hii watatupwa motoni.
watatupwa motoni. Watenda dhambi watatupwa motoni.
Watenda zambi wote mama.
Watenda dhambi watatupwa motoni.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu Nzambe, Jésus Code et la vie.